Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mheshimiwa Kuchauka, jiandae. Mheshimiwa Centennial Kirumba, jiandae. Mheshimiwa Chomete. Washa washa mic. Je, vipi korosho sijatoka bado?
Kajua tayari. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi, lakini vile vile nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mchana huu na kutoa mchango wangu kwenye hotuba ya kamati ya miundombinu. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Alipoamua kutembelea mkoa wa Lindi, alikuja Liwale. Pamoja na kwamba Liwale hakufikiki kwa barabara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa wananchi wa Liwale aliamua kuja kwa chopa. Wana Liwale tunamshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niungane na hoja zote, kwa maana maazimio yote ya kamati. Niwapongeze wanakamati na mwenyekiti wao na maazimio yote na yaunga mkono. Lakini hapa na mimi naomba niongeze azimio moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ikikuridhia, tuitake serikali ipeleke fedha zote tulizozipitisha kwenye bajeti ya mwaka huu hii tunayoitekeleza, hasa kwa upande wa barabara, kabla ya bajeti ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nijikite sana kwenye upande wa TARURA, upande wa TANROADS. Upande wa TANROADS. Hapa ninapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Liwale iko kisiwani. Hapa ninapozungumza, wilaya ya Nachingwea iko kisiwani. Wilaya ya Nachingwea inapitiwa na barabara tatu, ya Masasi Nachingwea, Ndanda Nachingwea na Nanganga Nachingwea. Hizo barabara zote tatu zimeharibika, hazipitiki. Wilaya ya Liwale inapitwa na barabara mbili, barabara na Nachingwea Liwale na Nangurukuru Liwale. Barabara hizo zote hazipitiki. Leo hii tunapozungumza Liwale hakuna mafuta, kwa sababu malori yote ya mafuta yamekwama, hayaendeki. Kwa hiyo ninapoongeza azimio la kuitaka serikali ipeleke fedha zote zilizopitishwa na bajeti iliyopita, kwa sababu kwenye wilaya yetu ya Liwale, barabara yetu ya Nangurukuru Liwale tulikuwa tumetengewa kilomita 72. Kwa hiyo utekelezaji wa bajeti hii itatupa afueni kidogo. Lakini Mheshimiwa Spika, tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka uliopita, mimi ni miongoni mwa watu walioshiriki kwenda kushuhudia mkataba wa ujenzi wa barabara ya Masasi Liwale kilomita 75 kwenye mradi wa EPC plus F. Leo maswali ni mengi kwa wanaliwale, miradi hii inakwenda kutekelezwa lini? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunaiomba sana serikali kuhakikisha bajeti iliyopitishwa hapa mwaka huu inatekelezwa ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema hivyo kwa kusisitiza zaidi, nataka niwaambie Liwale hakufikiki. Hivi juzi kulikuwa na ratiba ya mwenezi wetu taifa ndugu Makonda, ilikuwa aje Liwale, lakini ratiba ile imefutwa, anaishia Nachingwea kwa sababu Liwale hakufikiki. Kwa hiyo nataka muone namna Liwale ilivyo kisiwani. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuwaunga mkono kamati. Tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara. Ni kweli mwaka huu bandari ya Mtwara imefanya vizuri, korosho zote za mkoa wa Lindi na Mtwara tumezisafirishia bandari ya Mtwara. Lakini kizungumkuti kinakuja inapozungumza barabara ya reli kutoka Mbamba Bay kwenda Mtwara. Mara zote majibu ya serikali wanasema wanatafuta mbia. Mimi bado kichwani mwangu kuna maswali mengi ambayo hayana majibu. Kwa nini reli hii inatafutwa mbia wakati kuna reli nyingine inatoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mpaka Burundi inajengwa na pesa zetu? Kwa nini miradi hii isiingizwe huko? Kwani Mtwara na Lindi kuna nini? Ni majibu ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, najua mwenyekiti ndio utakuja kuhitimisha hoja. Tutaomba mwenyekiti na wewe tusaidie kwamba jambo hili, shida ya Lindi na Mtwara ni nini? Kwa sababu ukiulizwa unaambiwa kila mwaka tukiulizwa tunaambiwa hii reli itajengwa, tunatafuta mbia. Na mimi ninayo taarifa, na kwenye bajeti nilisema kuna mbia mmoja alijitokeza hapa, lakini yule mbia mpaka leo ameandika barua wizarani hajajibiwa. Kwa hiyo kuna shida, tunataka tujue reli hii itajengwa lini, sambamba na uimarishaji wa uwanja wa ndege wa Mtwara. Sisi ukanda ya kusini tunategemea sana uwanja ule wa Mtwara kwa sababu ndio uwanja pekee unaokaribiana na maeneo ya kwetu. Hayo ndio mambo msingi nilikuwa niyazungumze kwenye hotuba hii ya kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, yako mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye kamati hii kuhusiana na, kwa mfano kama TANROADS wamesema wana tatizo la bajeti, lakini tatizo sio bajeti peke yake. Hata hiyo bajeti kidogo, je, inakwenda? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo mazuri ya kwenye hotuba yako, tungeomba sana utuelezee mpaka sasa hivi TANROADS wameshapokea fedha kiasi gani vis-a-vis na bajeti tuliyowapitishia. Hii itatusaidia kuona namna gani utekelezaji wa bajeti kwenye serikali yetu. Lakini jambo jingine linazungumzia kwenye upande wa mawasiliano. Upande wa mawasiliano, kwa upande wa, nitoe mfano, kwa mfano upande wa Liwale tulikuwa na minara iliyojengwa na Halotel. Ile minara imejengwa sasa hivi na miaka mitatu, yote haifanyi kazi kwa sababu inatumia betri, betri zimekufa. Kwa hiyo mawasiliano sasa hivi unapata kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni, au pengine mpaka saa 10 jioni, mawasiliano hakuna. Kwa hiyo tunaomba sana serikali kwenda kuboresha minara ile ili iweze kufikika vizuri. Lakini upande mwingine ni TBS, TBC. Hii redio ya taifa au hii TV ya taifa. Kwa upande wa TV sina wasiwasi, lakini kwa upande wa redio Liwale tunapata redio Ulanga, redio Msumbiji, lakini TBC hamupo kabisa. Kwa hiyo mimi naiomba sana serikali kuhakikisha sisi watu wa Liwale tunapata mawasiliano ya TBC, kwa sababu ndio TBC ya kwetu na ndio sisi ndio walipa kodi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, najua mwenyekiti ndio atakaye kuja kuhitimisha hii. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nikuombe utanisaidia kunipatia majibu ya haya, na ili azimio langu la naloliongeza hapo mwenyekiti ukiridhia liingize kwamba tuiombe serikali pamoja na bajeti ndogo iliyopata TANROADS, basi miradi yote tuliyopitisha hapa tuone inatengewa fedha kabla ya bajeti ijayo. Asante mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja zote za kamati. Asanteni sana.